Sasa nimkaribishe Mheshimiwa mbunge, na hili daraja lote lipo kwako hili. Mheshimiwa Mawe Matatu, karibu sana. Ingia huko baba.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ndugu yangu Kamwele, Mheshimiwa ndugu yangu Jafo, waheshimiwa wote, kwa manufaa ya muda niseme tu kwamba natambua kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Mwanza niseme tu kwamba leo ni furaha kubwa sana sana sana. Tulikuwa tukisikia daraja la Mkapa, tulikuwa tukisikia daraja la Magufuli, na tulikuwa tukisikia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuna ujenzi wa daraja hili la Kigongo Busisi. Kwa kweli sina leo cha kusema ila kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na chama chetu cha Mapinduzi ambao wanatekeleza ilani kama ambavyo waliwaahidi wananchi. Na tuna uhakika kabisa mwaka utakapokuja wa uchaguzi basi watatupima kwa yale tuliyosema mwaka 2015 na wao wanayaona kwa vitendo. Daraja hili litatoa fursa kubwa sana kwa wananchi, si wa mkoa wa Mwanza tu, vile vile ni kwa Watanzania wote, hata wananchi wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu kama tutakuwa na dry port, bahati nzuri na yenyewe iko wilayani jimboni kwangu pale Fela, ni karibu sana, ni kama kilomita 5 tu kutoka Fela kuja Ukiriguru, na ni kilomita kama 12 kutoka Fela kwenda Kigongo daraja linapoanzia. Kwa hivyo kuna fursa kubwa sana ya kuwekeza katika maeneo hayo, ikiwezekana tuwe na the biggest business center kwenye East and Central Africa, ili watu wawe waje kufanya shopping maeneo hayo wakiwa na uhakika mizigo yao itatoka Dar es Salaam kufika Fela haraka, kwa sababu tuna uhakika na reli ya SGR ambayo itatumia umeme, itakwenda kasi. Halafu watatoa mizigo yao katika maeneo hayo ambapo watahitaji kuinvest kupita katika daraja ambalo ni la kisasa kabisa, na badala ya kusubiri masaa 2 na dakika 45 kama tulivyokuwa tunaambiwa, sasa watatumia dakika 4 mpaka 6 tu kuvusha mizigo yao. Ni matarajio yetu kwamba sasa zile gharama kubwa, sasa hivi semi-trailer kuvuka kutoka Kigongo kwenda Busisi ni karibu shilingi 80,000. Sasa hata kama mtakuwa mnachaji chaji hapo, Mheshimiwa Waziri, basi mshushe shushe, kwa sababu hatakuwa magari machache, yatakuwa mengi. Sasa hivi ni 1,000 na kitu. Sasa kama kutakuwa na magari 12,000, basi kama badala ya kuwa ni shilingi 80,000, hata mkifanya 5,000, 10,000, isizidi sana 20, hivyo hivyo, kwa sababu nadhani daraja hili litakaa muda mrefu na return on investment na uhakika hata kwa kiwango kinachoweza kulipwa na watu wengi tutaweza kukipata. Nimshukuru sana tena rais wetu, ni wa mfano. Nirudie sentensi niliyoisema bungeni, he thinks far and wide. Wale wanaombeza beza dunia itawahukumu. Asanteni sana.